Akisoma tamko la serikali ya DARUSO juu ya ripoti ya tume ya kuchunguza kiwango cha madini kwenye makontena ya mchanga jijini Dar es Salaam, Rais wa DARUSO John Jeremia Jilili amesema vyombo vya bunge na mahakama vina wajibu wa kujua mikataba inayoingiwa na serikali, kwani mikataba hutengenezwa na wanasheria, huku bunge likiwa na wajibu wa kuangalia kazi za serikali za kila siku. Amesema kuondokana kwa usiri katika mikataba kati ya serikali na wawekezaji kutasaidia kuwepo kwa uwazi na uwajibikaji kwa wanaotia saini kwenye mikataba hiyo kwa kuwapatia mawazo mbadala.
Hesabu za fedha zote zikokotolewe kwa miaka hiyo yote 18 na kampuni ya Acacia iwalipe Watanzania, na baada ya hapo ilipe kodi kiwango kinachostahili, la sivyo wafunguliwe mashtaka kwenye mahakama za kibiashara za kimataifa kwa unyang'anyi na wizi wa hila. Ushauri hapa, wanasheria wetu watumike vizuri kuishauri serikali ili isije ikashindwa kesi.
Uongozi wa DARUSO umeomba yaliyofanyika kwenye Wizara ya Nishati na Madini yafanyike katika wizara nyinginezo zinazoshughulikia shughuli za uzalishaji mali na huduma zinazoingizia serikali mapato.
Ya mikataba kati ya serikali na makampuni ya uwekezaji isiwe na usiri. Hapa mapendekezo ni kuwa vyombo kama bunge na mahakama vina wajibu wa kujua serikali inafanya nini na nani pia, kwani mikataba hutengenezwa na wanasheria ambao hao hao wanasaidia chombo cha mahakama, na bunge ndicho chombo chenye wajibu wa kuangalia kazi za serikali za kila siku.
Mbali na kutoa mapendekezo kadhaa, DARUSO amewaomba Watanzania kumsaidia Rais Dr. John Pombe Magufuli kufikia lengo lake la kuleta mapinduzi na maendeleo ya uchumi nchini kwa kuzingatia suala la nidhamu na uwajibikaji katika sehemu za kazi. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Bernard Mbonda wa ZBC.